Tukifanya hivyo ajali hazitatokea. Na ajali zisipotokea, maana yake tutapunguza idadi ya vifo na majeruhi. Lakini kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa mfano, matumizi ya mafuta. Wewe kila siku ni mtu wa kukimbia. Ukiwekewa mafuta lita 50, ukitumwa sehemu fulani ambapo ni karibu, ukienda ukirudi mafuta yameisha. Mwenzako ukipewa lita 50 akienda akirudi amebaki. Umeelewa sijui? Maana yake matumizi yako wewe sio sahihi kwa sababu ufanye dereva wa kujiamini. Kwa hiyo tunapunguza zile gharama. Lakini kuna gharama za utengenezaji wa magari, kwa maana ya magari kuharibika, vipuri kuharibika. Lakini kuna gharama, kunafanya dereva kujiami kutokana na pia na swala la kiusalama zaidi. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kusababisha ajali ikapelekea wewe kupoteza maisha, au wakati mwingine ukapata madhara kupitia watu wengine. Sasa hivi kuna kipindi cha nyuma hapo bodaboda walikuwa wanachukua sheria mkononi. Akigongwa, watu bodaboda wengine wananyanyuka, wanakuja pale wanampiga yule dereva, wakati mwingine wanamuibia dereva yule akikimbia, wakati mwingine anachoma gari, umeona? Kwa hiyo pia ukifanya dereva kujiami usiposababisha ajali, muda wote utaendelea kuwa salama. Sawa bwana. Lakini kuna kupunguza uharibifu wa miundombinu, kwa maana madaraja kugongwa na alama barabarani, lakini naongeza uaminifu katika utoaji wa huduma. Hapo kuongeza uaminifu katika utoaji wa huduma. Kwenye taasisi mko madereva 7. Lakini dereva kila bosi kila siku akitaka kwenda kwenye vikao vyake huko mikoa mingine, anasema mimi naenda na fulani. Kila siku mimi naenda na fulani. Huyo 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 huyo. Wakati madereva wengine wapo. Sasa wewe mnajiuliza mbona kila siku ni yule? Lakini kumbe mwenzenu anachofanya ni nini? Udereva wa kujihami. Yaani anachofanya akiingia, bosi akishaingia kwenye gari, anafanya udereva wa kujihami barabara nzima mpaka anafika Dodoma au anafika Dar es Salaam. Dereva.